Rais mstaafu wa awamu ya pili Alli Hassan Mwinyi amesema kuwepo kwa bidhaa nzuri na za kisasa zinazozalishwa hapa nchini ni chachu katika kuelekea Tanzania ya viwanda.
Rais mstaafu Mwinyi ameyasema hayo baada ya kutembelea maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo amewashauri wafanyabiashara kutafuta na soko la nje kwa ajili ya bidhaa zao. Vumilia Mwasha ana taarifa zaidi.
Leo ikiwa ni siku ya saba tangu maonesho haya yaanze rasmi katika viwanja hivi Mwalimu Julius Nyerere, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alli Hassan Mwinyi alianza kwa kutembelea mabanda mbalimbali na katika sekta mbalimbali, ambapo alionyesha kuridhishwa na bidhaa ambazo zinatengenezwa hasa katika utumiaji wa teknolojia mpya, na akasema kwamba itasaidia kuharakisha Tanzania ya viwanda.
Hizo ziliyopo wameonyesha mambo ya maendeleo, basi hoja wingi, hoja uzuri. Kwa hivyo maendeleo yameonekana na maonyesho mazuri na yanapendeza, yanatia moyo, yanatia matumaini ya kwamba kumbe tuko tayari kuingia katika shughuli zetu za mfumo wa viwanda.
Pia Rais mstaafu alitembelea banda la shirika la utangazaji nchini TBC na kuonesha kufurahishwa na uwepo wa nyimbo za zamani pamoja na mambo mbalimbali yanayoonyesha historia ya nchi.
Basi nafurahi kupata muziki zote mbili, ya kusikiliza na kucheza.
Pia kaimu jaji mkuu Profesa Ibrahim Juma alifika katika viwanja hivi na alitembelea naye mabanda mbalimbali na alieleza mambo mbalimbali yanayohusu kimahakama, huku mkurugenzi wa habari maelezo Dr. Hassan Abasi naye alifika katika maonesho haya na kueleza mambo mbalimbali ya kihabari.
Kweli nimeweza kuiona Tanzania ya viwanda ikoje. Nimepata picha kamili kwamba Tanzania ya viwanda ikoje. Nimeanzia kwa mfano kwenye banda la TPDC. Nimeona uchumi wa gesi unavyoweza kujenga viwanda.
Ni kiini kwenye viwanda, basi sekta ya habari kwa kweli ni nguzo, kwa maana sasa kwenye taifa ni sekta ya habari ambayo inasaidia kuhabarisha wananchi, kuwapa taarifa, matukio mbalimbali, lakini pia
nao washiriki mbalimbali ambao walitembelewa na viongozi hawa hawakuwa mbali kutoa maoni yao kuhusu maonesho haya ya 41 ya kimataifa katika viwanja hivi.
Kwa sasa watu wameamua au wamehamasika kuweza kubuni teknolojia mbalimbali ili waendane na huo mwelekeo wa serikali.
Mazuri na ni mazuri hasa katika mtazamo mpya ambao unaendelea kuwepo. Unajua, maonesho yaliyopita yalikuwa na theme zake. Maonesho ya 41 ya biashara yana theme ya nchi ya viwanda.
Kutoka viwanja hivi vya Sabasaba, mimi ni Vumilia Mwasha wa TBC1.
Na mtazamaji, ni taarifa yake Vumilia Mwasha na taarifa hiyo kuhusiana na maonyesho ya 41 ya kimataifa ya biashara katika viwanja vya Mwalimu Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Na tuelekee mkoani Arusha.